Wakulima nchini wametakiwa kuhakikisha wanajiwekea mikakati ya kuwa na kilimo cha biashara chenye tija ili kuondokana na kilimo bakubaku ambacho kimekuwa kinamfanya mkulima azalishe kwa kujikimu tu huku akiendelea kuwa maskini. Mwandishi wa MCL Matukio mkoani Morogoro, Lilian Lucas, anaripoti kuwa hayo yamesemwa na ofisa kilimo, umwagiliaji na ushirika wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani humo, Furahia Mark. Akizungumza katika sikukuu ya wakulima iliyoandaliwa na shirika la kilimo misitu duniani, Mark ameyataka wakulima hao kuondokana na utamaduni huo na badala yake wahakikishe wanatumia njia za kilimo bora. Amesema mbinu hizo zitawahakikishia mavuno mengi na hivyo kuwa na uhakika wa chakula kwa mwaka mzima na kubakiwa na akiba ambayo wanaweza kuuza na kujipatia fedha zitakazowasaidia kutatua matatizo mengine ikiwamo kulipa karo za watoto wao walioko shuleni.
Mkakati mmojawapo ni kuwa na kilimo biashara na kuwa na kilimo chenye tija. Sasa hivi tunatakiwa tuondokane na kilimo cha bakubaku ambacho ni kilimo tu cha kujikimu, nimekula leo, nimeshiba, ya kesho yatajulikana. Naomba huo utamaduni kwa sasa tuondokane nao. Tunataka kilimo ambacho kinakuhakikishia wewe usalama wa chakula mwaka mzima, kufuatana na familia yako uliyokuwa nayo na hata wageni, alafu bado ubaki na ziada ambayo utakayoiuza ili iweze kukufanyia wewe uweze kuwa na kipato cha ziada ili kuweza kumudu yale ambayo tuliyozungumza: afya, malezi, ada za watoto shule na kadhalika.
Naye mratibu wa shirika la kilimo misitu Tanzania, Elvis Jonas, ambao ndio waandaaji wa siku ya mkulima, anasema.
Lengo la mradi ni kuhamasisha matumizi ya mbegu bora na matumizi ya mbolea za viwandani. Katika mbegu tunazohamasisha ni mbegu ya Nata 104, Nata 105, mbegu ya Stuka, mbegu ya Meru 513 na pia mbegu za kienyeji ambazo ni bunzi jekundu kutoka kwa wakulima wenyewe.
Kwa upande wao wakulima waliohudhuria maadhimisho hayo walikuwa na haya ya kusema.
Kiwango cha maendeleo ya kilimo yalikuwa madogo sana, kwa kuwa tulikuwa tunatumia kiasi kikubwa sana cha mbegu, tulikuwa hatujali kupalilia kwa wakati, pia vile vile na hata kwa masuala ya uvunaji tulikuwa bado hatujapata, yani tatizo elimu.
Wako baadhi watu wanaelimika kwa sababu elimu ya kilimo pia tunasema mkulima anapokea taratibu taratibu. Unapoona mashamba darasa na wengine waliofanya vizuri zaidi, basi wako watu ambao wanavutika na kufanya hivyo. Ingawa bado mwitikio hujakuwa 100%, lakini kuna asilimia ya watu wengi wameanza kuhamasika na kufanya hivyo.
Yanashauri kwamba kwa sababu ni baadhi ya wakulima, iwe kwa kila mkulima angalau elimu aipate, ili kwa sababu kilimo kile anakilima chenye uhakika kwamba nikilima hivi navuna kiasi hiki.
Nitafuata maelekezo ya wataalamu kwa jinsi nilivyoelekezwa, tulivyoelekezwa. Naamini nitafanikiwa.